Mabagwitu.
Mama, Mi kichwa kinaniuma.
Sema. Nilijua tu baba. Nilijua tu hiyo ni simu.
Simu na kichwa wapi na wapi jamani?
Muda wote unashinda tu ta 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 ta. Kwa nini kichwa kisikuume? Lazima kikuume. Muda wote unashinda una chati chati tu kwenye simu yako. Lazima kichwa kikuume.
Alafu na tumbo nalo lijapona bado linaniuma.
Ni simu. Ni simu.
Jamani, jamani.
Muda wote unashinda tu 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 tu. Tumbo lazima likuume. Hiyo ni simu.
Tumbo na simu.
Endelea kuchati sana bado. Na utajuta. Itakuja ikuue hiyo simu siku moja. Yaani itakuja ikuue. Muda wote tu shwa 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 shwa. Lazima uumwe.
Sawa mama. Chakula kiko wapi sasa?
Kula simu yako.
Hey, hey.
Njaa inakuuma.
Jamani.
Kula simu yako. Sio unashinda una chati muda wote wewe ukumbuke hata kula. Kula simu yako. Kula hiyo setibuku sijui. Setibuku kula hiyo na hiyo Instagram.
Instagram.
Sijui mwenyewe kula hizo hizo.
Mama.
Sema.
Yaani humu ndani panya zinasumbua vibaya.
Niliona umeziwekea sumu pale juu kwenye katika jiko kana nili pale. Niliona umezitegea dagaa juzi sijui hazijala.
Hazijala kabisa.
Hazikula.
Sasa hizi nimebadilisha mtego.
Aha.
Sasa hizi nimeziwekea kuku, nimezitegea kuku.
Umeziwekea?
Nimeziwekea kuku, nimeona dagaa zili. Kuku nimeipika vizuri, nimezitegea.
Umeziwekea kuku?
Sasa hizi nimezitegea kuku.
Kuku uliweka pale juu kwenye jiko la gesi?
Ilikuwa juu ya gesi pale kapaja kama unaona?
Ilikuwa ina sumu?
Ndio, ilikuwa ina sumu ya panya, nimezitegea pale juu ya jiko la gesi.
Hey. Sasa baba mabagu, kwa nini unaweka pale juu sumu kwenye majiko ya gesi pale juu? Kwa nini unaweka pale? Tukila tukifa.
Mimi najua ndo tunapotegeaga. Kwani mama umekula?
Ah, sijasema nimekula sijala. Ila nasemea kwa mfano umeweka pale juu tukila tukifa, sasa hiyo sumu uliyoweka pale juu.
Hamna mtu anaweza kula wala kufa pale juu.
Babu, utafika pale kali naona kabisa.
Maana Kila mtu anajua tunategeaga pale panya.
Haya, kanunue maziwa haraka haraka niletee hapa.
Maziwa ya nini sasa? Umekula kuku ya
Mimi? Ah, sijala, nataka tu maziwa fresh mabichi haraka haraka chap chap.
Mama, umekula kuku yenye sumu nini? Umekula kuku?
Nini tunabisana nini bana? Nenda kaniletee maziwa fresh.
Sawa, haina shida.
Babu, sasa siku nyingine unavyoweka sumu pale juu kwenye jiko la gesi kana kuku, uwe unasema
haina shida, mimi nishazoea ndo tunapowekaga, lakini wewe si haujala ile kuku.
Mimi sijala ndio, kwani nimekula? Nimesema tu niletee maziwa, ila uwe unasema kuna watu watakuja, watakula, watakufa.
Sasa mbona unalia mama? Mbona Haya.
Kaleta na nini baba huko? Mabagu itu. Alo. Mama Edwin. Mimi nilijua wewe ni mwanangu. Wewe ni mwana. Wewe ni mshikaji. Mama Edwin nikajua wewe ni mwana, kumbe mwana habari. Nikajua wewe ni mwana Mama Edwin, kumbe ni mwana habari. News everywhere. Habari kila sehemu Mama Edwin. Unaleta angaza. Unachukua mambo yangu unasambaza Mama Edwin. Sijaamini Mama Edwin, nikajua wewe ni mwana, kumbe mwana habari. Unanitrendisha Mama Edwin, unanitrendisha. News kila sehemu mama habari. Najikuta na hey mama kutu sina. Sina mama Edwin. Nikajua ni mwana, kumbe mwana habari. Mabagutu. Yaani mtu anawahi asubuhi asubuhi. Anawahi asubuhi, anajiimu saa 10 za usiku kwenda kutukatia umeme. Unaamka saa 11 umeme hamna. Mabagutu. Mapema umeme umekatwa saa 11 hiyo mabagutu, umeme umekatwa. Unasema nijiimu niende kazini saa 12 ninyoshe hapo tunguo. TANESCO nao wanakuambia endelea. Endelea, nyosha tu tunguo uvae uende. Mabagutu. Saa 11 shwa kitu kimeondoka. Mabagutu. Tunajua hayo maeneo mengine yapo. Hayo ya kishua kishua tunajua upo. Lakini sasa ndio utajua hujui. Uko kwa kishua nyumbani kwako unakotoka umeme upo. Unavyoenda kazini kwenye unafanyia kazi uswazi umeme hamna. Ndio utajua wewe. Ubaki umeme ubaki nyumbani uangaliage TV au ubaki kazini kwenye unafanyia kazi, shughuli ziende hela upate. Mabagu itu. Yaani umeme umekuwa siku hizi kama mtu anayedaiwa kodi. Unachelewa kurudi, unawahi kuondoka. Mabagu itu.
Mama, Hivi umeme upo?
sema. Mmepishana nao sasa hivi hapa. Wewe unaingia wenyewe unatoka. Mabagu itu. Magdalena Komwe. Magdalena, ile ndoto yako ya kuolewa na mzungu bado ipo au ulipata msukuma? Mabagu itu. Unakumbuka ulikuwa unasema mimi nitaolewa na mzungu. Saizi miaka inaenda kuliko miaka inakimbia kuliko hata gari. Mabagu. Ile ndoto yako bado ipo? Ulisema ndaolewa na Sharukani sijui yule Muhindi na yule mwingine Mkorea nani? Liminiu. Ulisema ndaolewa na Liminiu. Kwa ndoto bado ipo? Au ulipata wakina Mwaramusha? Mabagu tulipata msukuma. Safi kabisa. Dilimuka mturu. Ado.
Hapa ni makao makuu ya Freemason, tukusaidie nini? Aha, sasa ukituma 500,000 unapata milioni 7, milioni 70. Ukitafuta na wenzio wengine, ukitafuta na wenzio wengine watano mkatuma wote laki tano tano, mnapata milioni 700 chap chap. Unatuma haraka haraka, ukituma una screenshot unanitumia, lakini ukituma milioni 20 na kuunganisha moja kwa moja na bosi mkubwa wa Freemason, kiongozi mwenyewe. Fanya haraka, watafute na wenzio watano wote, mkituma milioni 10 10 na waunganisha na bosi wa Freemason, lakini mkituma milioni 5 5, mkituma laki tano tano mnapata milioni 700 chap chap. Fanya haraka, kuna mwingine mtu hapa nitakiwa nimsaidie kwenye laini.
Mama, unaongea na nani mama?
Na
Mbona nasikia habari za Freemason? Ndio wewe unasema Freemason?
Mimi?
Eh. Nimesikia kama unaongea na simu ya Freemason.
Mimi nilikuwa naongea na simu hapa baba. Nilikuwa naongea na simu mambo ya vikoba.
Mimi nimesikia Freemason hapa.
Freemason kana nyumba yangu, Freemason. Mimi nileta Freemason kana nyumba yangu. Ah, hapana. Umenifananisha baba.
Nimesikia hapa tuma 500,000 upate milioni 700. Si wewe?
Ah, umenifananisha. Hizo hela nyingi mimi natoa wapi? Umenifananisha.
Alafu nikasikia milioni 10 sijui waunganishwe na bosi.
Umenifananisha, nimesema mbona unalazimisha?
Kwa hiyo mama umeanza utapeli. Unawatapeli watu na Freemason.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwanza nilikwambia udeki kule nje umedeki. Mimi nakusomesha uwe una deki ndani lakini udeki.
Usipindishe mada mama, tuende hapo kwenye Freemason.
Mbona unaning'ang'ania? Mbona unang'ang'aniza hapo sana? Unataka kuwa Freemason?
Hapana, sitaki.
Mimi nimekwambia nilikuwa naongea mambo ya chama, sio mambo ya Freemason.
Unabisha tu, nimekurekodi naenda kumuonesha baba.
Ah, subiri wewe, njoo, hebu njoo, njoo.
Mama.
Kaosha vyombo, kaosha vyombo. Kaosha vyombo. Asubuhi asubuhi tunaamka nya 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 nya.
Mama, lakini mimi nilikuwa Hapana.
Tunabishana? Unataka ujue sauti ya nani ni kubwa, nani inatakiwa isikilizwe, si ndio?
Hapana mama, sio hivyo.
Kwa hiyo mimi muongo na kusingizia wewe hujabishana na mimi, si ndio?
Jamani, hapana.
Mimi muongo na kusingizia?
Da, basi mama, naenda kuosha. Naenda kuosha vyombo. Mama, Shuleni tumepewa homework na mwalimu, wametutuma tuulize eti mto Naili upo nchi gani na nchi inayoongoza kwa samaki.
Sema. Ninakolipa ada ni wapi?
Unalipa shuleni.
Shuleni, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini wanakutuma uje uniulize mimi maswali?
Wamesema ni homework yetu.
Mimi sinalipa ada.
Ndio unalipa.
Walimu wako si wamekula hela zenye nawalipa?
Ndio wamekula.
Ili wakufundishe, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini unakuja kuniuliza mimi wakati wewe unajua kabisa kwenye nawalipa ni wakina nani ili wakufundishe? Wewe nimewalipa wafanye nini?
Wanifundishe.
Sasa kwa nini wanakutuma uje uniulize mimi maswali? Maana hela zenye nawalipa zimeenda wapi?
Wamesema ni maswali tu.
Sio ni maswali tu. Wewe natakiwa ukawaulize ninao walipa mimi, sio wewe uje uniulize mimi maswali. Si ndio? Mimi sina walipa hela wale. Na wanakula hela zangu. Nenda kawafate waambie wakueleweshe. Hii mara ya ngapi naongea na kuambia hili swali? Sitaki maswali mndani. Kawaulize maswali ninakolipa hela za ada. Kama wanataka uniulize mimi nikujibu, waambie zile hela wanirudishie na mimi huko. Sina walipa hela mimi wakufundisha wewe, unakuja na wewe unaniuliza uliza maswali hapa. Tena nitakuja nikuweke kwa kibao. Toka nenda shuleni kawaulize. Mwalimu mkuu wewe. Mabagutu wewe mwaso.
Naam mama.
Unawahi wapi saa 11 yote unawahi wapi asubuhi asubuhi yote? Ni TANESCO wewe kwamba unawahi kwenda kutukatia umeme.
Naenda kwenye mazoezi kupasha pasha.
Unaenda kwenye mazoezi?
Ndio, naenda kwenye mazoezi kupasha pasha.
Ndio unaenda kule kunyanyua mavyuma yenu?
Ndio.
Ili uje unimalizie ugali humu ndani. Unaenda kunyanyua mavyuma ili uje unimalizie ugali humu ndani, si ndio?
Hapana, mimi mazoezi yangu ya kuweka mwili safi tu.
Mazoezi ya kuweka mwili safi wapi baba? Unakuja hapa kula sana, unatoka kunyanyua mavyuma huko na kimbia kimbia, unapiga mipush up, mnarusha rusha mingumi ili uje ule sana humu ndani.
Hapana.
Nakwambia baba, muda mwingine unafanya hiyo mazoezi yako, uwage unaleta na debe la mahindi humu ndani, ndio uwage unafanya mimi mazoezi. Unaenda kunyanyua mavyuma uje unikomeshe. Uje unimalizie chakula, uje unimalizie kaugali humu ndani. Hey, mabagutu. Sasa nikwambie unavyotoka kwenye hayo mazoezi yako ya kunyanyua mavyuma, hapa ndani ujage na debe la mahindi. Sawa? Nuaga maharage gunia moja na debe la mahindi ndio tumemaliza mimi na wewe. Ila vinginevyo ndakuzaba vibao hata kama unanyanyua mavyuma. Unanyanyua mavyuma uje nimalizie chakula humu ndani. Pumbafu, ndo wadada wamekwambia wanapenda tuka kifua.
Hapana.
Tafuta hela. Nikushauri tu tafuta hela. Ado? Hapa ni makao makuu ya Freemason, tukusaidie nini? Aha, sasa ukituma 500,000 unapata milioni 7, milioni 70. Ukitafuta na wenzio wengine, ukitafuta na wenzio wengine watano mkatuma wote laki tano tano, mnapata milioni 700 chap chap. Unatuma haraka haraka, ukituma una screenshot unanitumia, lakini ukituma milioni 20 na kuunganisha moja kwa moja na bosi mkubwa wa Freemason, kiongozi mwenyewe. Fanya haraka, watafute na wenzio watano wote, mkituma milioni 10 10 na waunganisha na bosi wa Freemason, lakini mkituma milioni 5 5, mkituma laki tano tano mnapata milioni 700 chap chap. Fanya haraka, kuna mwingine mtu hapa nitakiwa nimsaidie kwenye laini.
Mama, unaongea na nani mama?
Na
Mbona nasikia habari za Freemason? Ndio wewe unasema Freemason?
Mimi?
Eh. Nimesikia kama unaongea na simu ya Freemason.
Mimi nilikuwa naongea na simu hapa baba. Nilikuwa naongea na simu mambo ya vikoba.
Mimi nimesikia Freemason hapa.
Freemason kana nyumba yangu, Freemason. Mimi nileta Freemason kana nyumba yangu. Ah, hapana. Umenifananisha baba.
Nimesikia hapa tuma 500,000 upate milioni 700. Si wewe?
Ah, umenifananisha. Hizo hela nyingi mimi natoa wapi? Umenifananisha.
Alafu nikasikia milioni 10 sijui waunganishwe na bosi.
Umenifananisha, nimesema mbona unalazimisha?
Kwa hiyo mama umeanza utapeli. Unawatapeli watu na Freemason.
Ah, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwanza nilikwambia udeki kule nje umedeki. Mimi nakusomesha uwe una deki ndani lakini udeki.
Ah, usipindishe mada mama, tuende hapo kwa
Mbona unaning'ang'ania? Mbona unang'ang'aniza hapo sana? Unataka kuwa Freemason?
Hapana, sitaki.
Mimi nimekwambia nilikuwa naongea mambo ya chama, sio mambo ya Freemason.
Unabisha tu, nimekurekodi naenda kumuonesha baba.
Ah, subiri wewe, njoo, hebu njoo, njoo.